Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan faaghna. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 40, akiwa tayari ana mke, ana familia, ana nyumba, anaishi maisha ya kitajiri, lakini akiwa amezongwa na mawazo na fikra na kusononeka, akidhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtelekeza na amemwacha, hapati usingizi kwa sababu ya hisia hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha, anamwambia, ya Muhammad, alam yajidka yatiman faawa, hivi Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe ukiwa ni yatima, huna aina yoyote ya msaada, akakupa ulinzi, akakupa makazi. Wawajadaka dhallan, akakukuta hujui uelekee wapi, hufahamu njia gani iliyokuwa sahihi. Fahada, akakuongoza katika njia iliyokuwa sahihi. Wawajadaka ailan, na akakukuta wewe ni maskini. Faaghna, akakutosheleza. Kwa nini unakuwa na fikra? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unahisi labda Mwenyezi Mungu amekuacha katika kipindi hichi ambacho amekupa neema? Na ndio maana mwisho akamalizia kusema amma bi ni'mati rabbika fahaddith, elezea kuhusiana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni ukumbusho kwetu vile vile. Saa ingine tunajisahau neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Saa ingine unakaa na ukasononeka, lakini ukirudia historia yako nyuma utakuta Mwenyezi Mungu alikutoa katika mambo mazito kuliko yale ambayo uko ndani yake sasa hivi. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akidhania kwamba yaliyokuwa yanamsibu ni mazito, lakini Mwenyezi Mungu akamrudisha nyuma kumwelezea historia yake na yale ambayo ameyapitia na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu baada ya miaka 40 amemweka katika sehemu nzuri iliyokuwa inafaa kushukuru na sio kulalamika au kunung'unika. Haya ni mafundisho tunafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika malezo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametufundisha na sisi Waislamu, hususan tukiwa katika mwezi huu ambao Waislamu wanazungumziwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu tukaelewa historia yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na alam yajidka yatiman faawa? Je, hakukukuta wewe ulikuwa ni yatima alafu akakupa makazi? Ni maeneo ambayo Waislamu tukiwa tunamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhimu sana tuzungumzie kipindi hichi, kipindi cha utoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia anavyozaliwa mpaka anafika umri wa miaka 11. Maulama wameandika vitabu na volumes na mujalladati za vitabu Kwa kipindi cha miaka 11 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mafundisho ambayo yanatokana na kipindi hichi cha umri huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tunafahamu ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa ni yatima. Baba yake alifariki hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika tumbo la mama yake. Hakuwahi kumuona baba yake Mzee Abdullahi, wala hakuwahi kutamka neno baba pale alipokuwa amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa akiwa ni yatima asiyemfahamu baba yake na kulelewa na mama yake Amina. Baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa ada za Makuraish kwamba kijana anayezaliwa anakwenda kulelewa nje ya mji kwa ajili ya kuhifadhi lugha, lakini kwa ajili ya kupata zile aadati za kule, lakini vile vile kwa ajili ya kujilinda na maradhi, kwa sababu mji wa Makka ni mji ambao unaingiliwa na watu wengi, na wale wanaokuja kuchukua wale watoto kuwanyonyesha walikuwa wanahitaji wapewe malipo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa mwanamke wa kumnyonyesha kwa sababu ni mtoto yatima. Kila mama akifika pale anaambiwa huyu baba yake alifariki kabla hajazaliwa, sasa basi khalas, nani atakayetulipa posho yetu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaachwa, lakini akajitokeza Mama Halima Saadia baada ya kukosa watoto katika ule mji, akamwambia mume wake, mimi siwezi kurudi isipokuwa na yule kijana yatima, kwa sababu hakuna ambaye yuko tayari kumchukua. Mama Halima akaenda kwa Mama Amina na akamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mchanga amchukue aende akamlee. Mama Amina akamwambia, lakini huyu kijana ni yatima, usitarajie kitu kutoka kwetu. Akamwambia hakuna shida yoyote, mimi nitamlea pamoja na mtoto wangu, kwa sababu ninaye mtoto ambaye ninanyonyesha, anachukula mtoto wangu ndo atachukula huyu mtoto, lakini nimchukue niende nikamlee. Mama Halima Saadia katika historia hii ya Kiislamu ndio mama wa kwanza aliyofanya kafala yatima kwa kutumia chuchu zake na maziwa yake. Na baada ya kumchukua, anahadithia mwenyewe Mama Halima Saadia, baada ya kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mchanga, neema ikaanza kuongezeka katika nyumba yake, hali yao ikabadilika, mifugo yao ikaongezeka, hali ya kiuchumi ikabadilika, kiasi cha kwamba Mama Halima Saadia akawa kila akitaka kumrudisha yule mtoto anaona kwamba atamrudisha pamoja na zile neema, akawa anataka abaki naye. Na kweli Mama Amina akamwachia, akabaki naye kwa kipindi cha miaka 4. Mkataba ulikuwa ni miaka 2, lakini yule Mama Halima akasema naomba niachie miaka 2 mingine niendelee kumtunza. Kwa sababu gani? Ameona baraka inayomiminika katika nyumba yake, mpaka malaika walivyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mdogo, wakamshika wakampasua katika kifua chake. Mama wa Halima, mtoto wa Halima anaitwa Shaima, aliona lile tukio na kwenda kumwambia mama yake, na mama ndio aliogopa, akamchukua Muhammad akamrudisha kwa mama yake kusema kuna jambo limetokea sijawahi kuliona, naogopa tusije tukapoteza uhai wa kijana wetu. Pale ndo akamrudisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake. Baada ya hapo sallallahu alaihi wasallam, Mama Amina kwa wafaa aliyokuwa nao, kijana amefikisha umri wa miaka 6, akasema amchukue kutoka Makka mpaka Yathrib kwa lengo la kwenda kumuonyesha kaburi la baba yake Mzee Abdullah, kwa sababu alifariki kabla hajazaliwa. Amuonyeshe kwamba hapa ndipo alipozikwa marehemu baba yako, lakini vile kuwatembelea wajomba zake. Kwa hiyo walisafiri safari hiyo ikiwa na watu watatu, akiwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 6, akiwa na yaya wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa Kiafrika anaitwa Ummu Aiman, ambaye alikuwa ni binti wakati huo. Hawa watatu ndio walisafiri mpaka katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kuliona kaburi la mzazi wake, mama Ummu Aiman anahadithia kwamba alikuwa akilia siku nzima kwa sababu hajamuona baba yake, na zile zama hata picha hakuna, yani hamjui, anaona tu kaburi mbele yake. Kwa hiyo alikuwa akitokwa na machozi kuona kwamba huyu ndio baba yangu ambaye mimi simfahamu. Lakini wakati wanarudi wakafika katika sehemu inaitwa Abwa, na mpaka sasa hivi kwa watu wanaokwenda Umra na Haji wanapita maeneo hayo. Ni kilomita 150 kutoka katika mji wa Madina. Katika eneo hilo la Abwa, Mama Amina akapatwa ghafla na homa kali, akashindwa kutembea.
Nakumbuka wako watatu peke yake. Mama Amina akaona sakarati mauti na mwijia, na anamwacha mtoto wake wa pekee, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katikati ya jangwa. Mama Ummu Aiman anahadithia kwamba amefariki Mama Amina akiwa amemkumbatia mtoto wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake katikati ya jangwa. Huyu Mama Ummu Aiman wakati huo ni binti, kuna wanaopita, maiti iko mbele yao. Anasema nikamuomba kijana Muhammad na umri ule tusaidiane kuchimba. Tukawa tunachimba katika mchanga, kuchimba kaburi ili tuweze kumstiri mama yake. Na kweli tukamstiri tukiwa sisi wawili, wakamzika katika hiyo njia. Wakaendelea na safari. Lakini ndugu yangu Muislamu, vaa viatu vya kijana huyu wa miaka 6 ambaye amefiwa na baba yake hajamuona. Ametoka juzi kuona kaburi la baba yake. Leo anafiwa na mzazi wake, mama yake, tegemezi lake kwa wakati ule, katikati ya jangwa, na anashiriki katika kumzika. Huwa tunasoma tu hizi historia, lakini lazima ukivaa vile viatu ndio utahisi yale maasaa nafsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi cha utoto ilikuwa iko vipi. Wakaendelea na safari mpaka kufika katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na babu yake mzee Abdul Muttalib, akamfadhilisha kuliko hata watoto wake. Lakini subhanallah, ilipofika baada ya miaka miwili akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 8, mzee Abdul Muttalib naye anafariki. Kwa hiyo anamwacha tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni yatima. Lakini mama Ummu Aiman alichukua nadhir kwamba hatomuacha Muhammad kwa sababu alikabidhiwa na mama yake mpaka pale atakapokuwa mtu mzima na amruhusu. Kwa hiyo mama Ummu Aiman aliendelea kumlea na kumtunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na ami yake mzee Abi Talib, lakini alikuwa na watoto wengi na hakuwa na mali nyingi. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni maisha ya shida sana, kitu ambacho kilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 11 aanze kuchunga kondoo kwa malipo ya hela ndogo anazopewa na watu wa Makka ili aweze kumsaidia ami yake Abi Talib. Katika kipindi chote hichi, ndugu zangu Waislamu, ukikiangalia ni kipindi kigumu sana kwa mtu ambaye anajua trauma ambazo watoto wanazipitia wanapokuwa wamepitia katika hali kama hii. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amchagulie Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kigumu sana katika utoto wake? Allahu a'lam. Lakini mufassiruna wanasema ilikuwa ni kumuandaa kuja kubeba masulia yaliyokuwa mazito, ilikuwa ni kumuonyesha hali za maisha ya yatima wanavyoishi, ilikuwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo ndugu zake walishirikiana katika kumlea na kumtunza mpaka kufikia pale. Yote hii ilikuwa ni kumjenga kiiman ili aje awe ni mfano katika yale ambayo atakayekuwa anayazungumzia. Alam yajidka yatiman faawa, je, Mwenyezi Mungu hajakukuta wewe ulikuwa ni yatima halafu akakupa ulinzi? Ni ukumbusho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40 anavuta fikra za utoto wake alivyoupitia katika kipindi akiwa ni yatima. Mama Ummu Aiman ndio alichukua nafasi ya kuwa ni mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya ndugu zake wote ambao walikuwa wamemlea. Ndugu zangu Waislamu, mafunzo tunayoyapata kwamba moja miongoni mwa amali njema ambazo tunatakiwa tuzifanye kama Waislamu ni kulea mayatima katika majumba yetu, kuwaonea huruma mayatima, kuwatunza mayatima. Na ndio jibu la kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoapa kuapia mchana na kumwelezea alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Mwisho anamwambiaje? Fa ammal yatima fala taqhar. Ama sasa hivi yatima usimtenze nguvu, usimdhulumu, usimnyanyase. Haya ni maelekezo anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezewa na kukumbushwa hali ambayo alikuwa ameipitia. Neno yatima, ndugu zangu Waislamu, limetajwa zaidi ya mara 13 ndani ya Qur'an, na sehemu zote zinapotajwa inatajwa ima kumfanyia wema au kukataza kumfanyia maovu, lakini neno limetajwa zaidi ya mara 13.
Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Sa'd ibn Sa'd, Sahl ibn Sa'd anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatim fil janna kahatain, mimi na mwenye kuwalea yatima tutakuwa naye peponi mfano wa kidole hichi cha shahada na kidole hichi cha katikati. Na wanaofasiri hadithi wakasema sio kwa maana tu ya ukaribu, lakini kwa maana ya daraja. Ni vidole ambavyo vimezidiana kidogo sana, hichi kirefu lakini hichi kimezidiwa kidogo sana. Kwa hiyo katika manzila vile vile kulea yatima, manzila yako itakuwa ni juu, imetofautiana kidogo na manzila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi ambayo inatuhimiza sisi kama Waislamu kuangalia mayatima walioko katika nyumba zetu, walioachwa na ndugu zetu, walioachwa na jamii yetu, waliopo mitaani. Ni jukumu la kila Muislamu kwamba mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima na alilelewa kama yatima na alifadhiliwa na ndugu zake wa karibu. Ni aula kwetu sisi Waislamu tukaichukua sunna hiyo ya kuangalia mayatima. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana awwalu man yuftahu lahu babul janna, mimi ndio mtu wa mwanzo kufunguliwa mlango wa peponi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa annahu ta'ati imra'a tubadiruni, isipokuwa kuna mwanamke huwa anakuja kama vile anataka kunishinda mimi kuingia peponi kabla yangu mimi. Ai tusabiquni, anashindana na mimi. Fa aqulu laha, na mimi namwambia yule mwanamke, malaki, una kitu gani wewe? Wama anti, na nani wewe? Fataqul, anasema yule mwanamke, ana mraatun qa'adtu ala aitamin li, mimi ni mwanamke ambaye nilikaa kazi yangu ilikuwa ni kulea mayatima. Kwa hiyo nahisi hii nafasi ya peponi kama ya kwangu vile. Subhanallah. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakurubisha maana kuona kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaribia kushindwa na mwanamke katika kuingia peponi ambaye amekuwa akiishi kazi yake ni kuangalia mayatima, kuonyesha fadla ya kuwalea na kuwatunza mayatima katika jamii yetu. Ndugu zangu, tunaelewa kwamba katika kila jamii, kila familia kuna yatima ndani yake. Tunawafanyia nini hawa mayatima? Katika kila mtaa kuna mayatima ndani yake. Tunawafanyia nini haya mayatima? Wako wengine tunaswali nao msikitini, lakini hatuwaangalii kwa nadhara ya rahma, ukafahamu kwamba huyu labda anaweza kuwa ni yatima. Haya ni mambo muhimu ya kujiuliza tukiwa tunazungumzia historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu baitin fil muslimina, nyumba iliyokuwa bora katika nyumba za Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, ni nyumba ambaye ndani yake kuna yatima anafanyiwa vizuri. Wa sharru baitin minal muslimin, na nyumba iliyokuwa ovu katika Waislamu, baitun fihi yatim yusaun ilayhi, ni nyumba ambaye ndani yake kuna yatima lakini hatendewi haki zote, bali ananyanyaswa na kudhalilishwa. Kwa ndugu zangu, leo jamii haiko tayari kabisa kulea mayatima, tunaona kama sio jukumu letu. Wengi tunawapeleka mayatima katika vituo vya yatima, lakini wallahi familia zina uwezo, zina nyumba, watu wana magari, wana kazi nzuri, lakini kwa sababu sio mtoto wetu, ni mtoto wa ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki, kuna vituo vimefunguliwa, pelekeni akalelewe kule. Subhanallah. Na ni makosa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatima ni baraka, kama tulivyoona katika nyumba ya Halima Saadia. Ukimchukua ukikaa naye, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya baraka. Lakini imani imekuwa haipo kiasi cha kwamba tunaona kwamba hawa ni mzigo na tunawapeleka katika vituo vya yatima. Wengine tunaswali nao humu humu, lakini macho ya rahma hayawaoni. Mwaka jana msikitini hapa hapa tumeswali, vijana wanapenda sana kuja safu za mbele, wanafunzi. Kijana mmoja amekuja safu ya mbele anaswali, na kuna watu wako nyuma yake, lakini subhanallah, zile nguo alizokuwa amezivaa zilikuwa ni nguo ambazo ukiziangalia na kama una jicho la rahma, hata hiyo swala yako unaiswali unaweza kuwa unaswali huku ukilia. Mimi sikumuona, lakini kuna ndugu yetu alimuona, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na baada ya kutoka yule kijana msikitini, akakuta kuna mtu anamsubiri na anampa maelekezo aje anione. Msikiti wetu huu nimeambiwa nikuone, kuna mtu anaitwa fulani fulani, mpigie simu. Kumpigia simu akasema muulize, kumuuliza yule kijana ni yatima. Akapata uniform, akapata viatu, akapata begi. Lakini wangapi wenye macho kama hayo? Sio lazima uende tu kituoni umpate kitoto kule, lakini hapa msikitini tunaswali na watu, wallahi ukiwaangalia kama ni watoto, unajua kabisa huyu mtoto kwa jinsi alivyovaa hivi hana baba. Hata kama anao basi ni maskini kweli kweli.
Kwa nini usichukue mubadala hapa hapa ukamfuata ukaangalia anaishi wapi? Si lazima upitie kwenye taasisi, upitie kwa fanya linalokuhimiza wewe katika nafsi yako kwamba mimi nafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alionihimiza katika masuala ya kuangalia mayatima. Katika musabaka wa Qur'an uliopita, binti mmoja kapanda kusoma Qur'an kule juu, wote tunaangalia Qur'an yake. Kuna dada mmoja wa Kiislamu anaangalia viatu vyake, mavazi yake, hijabu yake. Watu wanampa mabruku, amehifadhi vizuri. Yule dada analia kwa mavazi ya yule binti. Subhanallah, jicho la kuchunguza na kuangalia mayatima katika mujtama tunatakiwa tuwasaidie vipi. Na kutoka pale pale kawafuata watu wa musabaka, akawamuelezeni binti ametoka wapi, ana shida gani, niko tayari kumsaidia, akapewa kila kitu. Sasa hili ndio jicho ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman faawa, je, hajakukuta wewe yatima akakupa ulinzi? Fa amma alyatima fala taqhar, ama ukimwona yatima basi usimteze nguvu, usimdhulumu, muangalie utamsaidia vipi. Kwa ndugu zangu, tukiwa tupo katika kuelezea historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu sana tukaangalia masuala yanayohusiana na yatima. Ziliposhuka aya hizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40, akamkumbuka mama yake Halima Saadia, akatuma watu wamtafute katika qaryatu Bani Saad. Wakamkuta mama amezeeka, maskini, wakamleta mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyomuona alilia sana. Bi Khadija radhiallahu anha aliingia tu kwenye boma lake akaswaga mbuzi 40 na ngamia moja iliyojazwa kila aina ya chakula. Mtume anakumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na anakumbuka kwamba kuna mama alimnyonyesha miaka 40. Aya inashuka, anakumbuka kwamba yuko wapi mama yangu, wako wapi ndugu zangu, yuko wapi Shaima tulikuwa tunacheza naye. Anawatuma watu, wanamkuta katika hali kama ile, mama amezeeka na ni maskini. Lakini kwa ajili ya aya hii Mtume sallallahu Bi Khadija radhiallahu anha anatoa mbuzi 40 na ngamia ambayo imejazwa kila aina ya chakula. Na pale pale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita mama Umu Aiman wakati ameshakuwa mwanamke mtu mzima, anamwambia kuanzia sasa hivi wewe uko huru. Na sio huru tu, akamuozesha kwa kijana yake aliyomlea anaitwa Zaid ibn Harith, na mtoto wa Zaid anaitwa Usama, alikuwa anaitwa Hubbi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani alimlea mtoto wa mama Umu Aiman kama alivyokuwa akiwalea Hasan na Hussein, na hadithi zinaelezea unamkuta amempakata Usama upande huu, amempakata Hasan na Hussein upande wa pili. Na mpaka alivyokuwa kijana, ukitaka kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa muendee Usama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hamkatalii kitu. Kijana mdogo wa Kiafrika, Mtume anampenda kwa sababu anakumbuka fadhila ya mama Umu Aiman aliyomlea kuanzia alivyokuwa mdogo mpaka amefikia katika wakati kama ule. Ndugu zangu Waislamu, kuna mafunzo mengi sana na tutaendelea kukumbushana inshallah katika khutba zinazokuja kuhusiana na mambo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi ambacho tunaangalia na tunazungumzia uzaliwa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza daraja la kulea yatima, fadhila za kuunganisha undugu, watu kukumbuka fadhila walizofanyiana, kuwa na wafaa katika kufanyiana wema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu Waislamu, nadhani wote tunafahamu tulikuwa tumepatwa na msiba siku tatu zilizopita wa muumini wetu, kijana wetu, ndugu yetu ambaye ametangulia mbele ya haki, tukiswali naye hapa swala tano. Nazungumza haya si kwa ajili nyingine, lakini kwa ajili tupate kujifunza. Ni kijana ambaye alitoa nadhiri, alitoa umri wake kuhudumia msikiti, na alikuwa akihudumia msikiti kwa kila kitu. Kila unachokiona katika mambo ya msikitini hapa, Allah yarhamu, alikuwa akikifanya. Bali saa nyingine alikuwa akifanya mwenyewe usafi katika maeneo ambayo yanahitaji kufanya usafi. Hahitaji kwamba anafanya mwenyewe usafi.
Wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamdhania vema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie fursa hii kila mmoja kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huko alipo, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na amnyanyue daraja lake. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.